Kocha, kwa uchache kidogo, kwa sababu wewe ndo ambaye ulikuwa kocha wa Amos Ndoumwe na jinsi ambavyo alikuwa anafunga na vitu kama hivyo. Kama kweli hilo dili ambayo tunaizungumza kwenda Yanga au timu nyingine yoyote likifanikiwa, hebu tuelezee jinsi ambavyo unamfahamu uwezo wa Amos Ndoumwe, ni mchezaji wa aina gani kwa ubora wake?
Ya Ndoumwe actually ni mchezaji ambaye kwa mtu kwa jicho la kawaida ukimkuta uwanjani unaweza usione kama kuna mchezaji hapa, kutokana na kuanzia body structure yake, muonekano wake, hata ukimwangalia usoni anavyokuwepo, ukimfanya face to face ukimtizama, lakini Ndoumwe utamwona ni hatari pale anapokuwa ameliona goli mbele yake. Ni mtu ambaye sio dribble ambaye mchezaji atachukua mchezaji mpira hapa out number apige chenga wachezaji watatu wanne. Ndoumwe sio mchezaji wa aina hiyo. Ni finish ambaye yeye muda mwingi anapoona mpira umeenda kwenye flanks upande wa kushoto, yeye anajua ajiposition wapi, mpira umeenda kulia anajua ajiposition wapi. Akiona midfielders ameshika mpira yeye mwenyewe anajua akae sehemu gani. Kwa hiyo amezaliwa kufunga, sio mtu utakayemzoea kumbe mtu amechukua mpira kwa amekokota, amepiga chenga wachezaji watatu wanne. Amos Ndoumwe hayuko vile, lakini kwa mpira wa Tanzania na kwa kocha yote anayehitaji mafanikio hahitaji mchezaji ambaye kwenye lugha za Kiswahili tunamuita mchezaji machachari. Anahitaji mchezaji ambaye ataingia kwenye mbinu za kiufundi na kuhakikisha kwamba anaisaidia timu kupata matokeo, na hauwezi kupata matokeo kama haufungi. Ya kwetu kwanza tunamshukuru Mungu kwamba ligi imeisha salama pamoja na changamoto zote ambazo zimejitokeza. Ligi imechelewa kuisha, hadi wachezaji wamekaa kambini muda mrefu, na hata sisi wenyewe kama technical tumekaa muda mwingi sana kambini na kupunguza muda ambao tungekaa tukafanya recovery majumbani, lakini ndio changamoto zenyewe za mpira, ndio changamoto za ligi zimejitokeza. Kwa hiyo kwetu sisi ni moja ya kitu ambacho hatutegemei kukiona labda kikajitokeza tena kwenye msimu huu, kwa sababu kwetu ukiangalia hata ratiba technical haijakaa vizuri, kwa sababu ukiangalia so far kuna timu mpaka leo zinacheza, unapozungumzia Tanzania Prisons, Mbeya City wamecheza jana na bado wanaendelea na mechi na ligi inakaribia kuanza. Kwa hiyo hata maandalizi ya msimu unaokuja mwalimu huwezi kupata zile wiki 6 za maandalizi kuhakikisha kwamba timu inapata ile proper pre-season na kurudi kupambana kwenye ligi kuu. Na hata kwa upande wetu sisi kama Singida pia ukiangalia muda tumemaliza mechi ya mwisho kwenye tarehe 30. Kwa hiyo tarehe 30 tumemalizia Arusha, tarehe 1 mwanzo safari kutoka Arusha kwenda Singida, mfike Singida pale mpate siku mbili za kuseto, kuangalia hizo ticket za wachezaji, nani anasafiri kwenda wapi, na wakati mwingine automatic ina maana mpaka tarehe 5 tarehe 6 wachezaji wanaanza kusafiri. Kwa ukiangalia mtu anakwenda Ghana, anakwenda Nigeria, anakwenda wapi, ni sehemu pia ambayo atatumia siku mbili siku ngapi kufika nyumbani kwao. Na ukizingatia kwamba lazima turudi mapema kuhakikisha kwamba tunaianza pre-season. Pre-season ukiangalia zile wiki 6 kuzipata, huwezi kuzipata tena kabla ligi haijaanza. Kwa hiyo kwetu technical ni kitu ambacho kinakwamisha vitu vingi, lakini ndio kazi ambayo tumeichagua, huwezi ukaikimbia. Kwa hiyo lazima tuende na kasi hiyo hiyo kwamba tumepata muda huu na ligi inakaribia kuanza. Kwa hiyo lazima tukahakikisha kwamba tunajigawa sasa kuangalia kwamba tunafanyaje ili kuzipata zile factors ambazo mchezaji anatakiwa azipate kwenye zile 6 weeks za pre-season.
Na Singida Black Stars mnaenda pia kushiriki kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa upande huo haitaathiri programu za pre-season au mtaifanyia kama CECAFA kama pre-season?
Ya, ndio hizo changamoto ambazo tunasema zipo na hatuwezi kuzikwepa. So far, na kama ulivyozungumza tunakwenda kwenye Kagame na kama tumepumzika kwenye Kagame, hiyo CECAFA Kagame Cup.
Kagame, ndio.
Kwa automatically tutaondoa timu, lazima huwezi ukasubiri mpaka dakika za mwisho wapeleke wachezaji bila kufanya mazoezi. Kwa hiyo lazima tuwaite kambini mapema kabla muda huo tuweze kufanya maandalizi kidogo, at least tuende hiyo pre-season sasa tuifanyia kule kule kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakati mwingine mchezaji utamlazimisha kucheza kipindi ambacho alikuwa bado hajafikia wakati wa kucheza, kwa sababu tumewapa hiyo recovery waende. Kwa mfano kwetu tuliwaambia, kwa mfano zile 10 days za kwanza pige nyumbani akae na familia yake, ajihusishe na vitu vingine vyovyote, lakini asijihusishe na mpira au mwili wake hausiinvolve na mpira hata kidogo. Akae afanye viatu beach, akae na familia yake tofauti, aende hata kwenye michezo mingine kwa basketball na vitu vingine, lakini sio mpira wa miguu ambao ndio kazi alikuwa anaifanya, ili ku refresh mind na kurudisha akili katika hali ya kawaida. Lakini ule muda haujaupata kwa sababu inabidi arudi haraka kambini na sijiandae na mashindano ya Kagame, na ni mashindano pia ambayo hata sisi wenyewe kama klabu tungepewa heshima mwaliko ule, hatuwezi kukataa pia wakati mwingine, kwa sababu vilabu viko vingi mpaka unaona tunapewa mwaliko, ni wale wameheshimu na wameamini kitu ambacho tuko nacho, ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo. Kwa hiyo lazima turudishe kombe lile. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba lazima tuichukue kama changamoto na tuweze kukimbizana nayo, kuona tuna fix vipi mambo yetu Ili tusionekane tumeshiriki tu Kagame, tuonekane tumeshiriki kwa mafanikio, lakini pia na klabu yetu tunaitengenezea msingi imara utakao tusaidia kwenye ligi kuu na hata kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa upande wa daktari wa Singida Black Stars, pengine mmezungumza naye, hajaona kama ni changamoto kiafya, hasa katika tuseme daktari ambaye anahusika na mambo ya afya michezoni?
Ya, tunapokuwa tumekubaliana kushiriki automatically ni kwamba tumehusisha department zote, tumekaa tukakubaliana kwamba kwa sababu hizi zinatupasa twende sasa, tuna fix hivi mambo yetu. Dokta kwa upande wake anajua ni aina gani ya recovery atakuwa inaifanya, labda tunapoanza mazoezi yetu yawe ya namna gani, sisi technical tutakuwa tutakumpa ratiba yetu, na baada ya kuona ratiba yetu itakuwa vipi, basi naye pia kwenye taaluma yake fitness coach yupo, na video analysis yupo, doctor yupo pia, kila mmoja kwa nafasi yake anafanya majukumu yake na kuona kwamba according na muda ambao tumepumzika, according na mazoezi ambayo tunayafanya, ni aina gani ya recovery ambayo atamfanyia mchezaji, ili sasa kuhakikisha kwamba haya psychological, misuli yake inakuwa vipi, moyo wake unakuwa katika mazingira gani, na ile body aspect, kila kitu kinakuwa katika hali ile ambayo inatakiwa bila kumwathiri na kumtoa kwenye mchezo wakati ligi itakapoanza.
Kocha Mwebukanu, lakini kuna taarifa ya kwamba huenda ukamkosa mchezaji wako kinara ambaye ni top scorer wa ligi Mosi Ndoumwe, huenda akajiunga na wananchi Young Africans. Hiyo kwako haitakuathiri endapo kama ikiwa hivyo?
Ya, Singida hatujai kumtegemea mchezaji mmoja. Singida tuna muunganiko wa wachezaji wengi ambao wakati mwingine mlango huu unapofungwa unafunguliwa mlango mwingine. Kwanza siamini kitu cha Mosi Ndoumwe kuondoka kwenda Yanga. Tunampa exposure mchezaji ya kwenda kuona kwamba kama atapata exposure kubwa zaidi ya hapa nchini, tuko tayari kumwachia. Msimu uliopita tulikuwa na Jonathan Sowah amefanya mazuri na ameondoka. Tumeingia sokoni kwenda kutafuta scout yetu ikafanya kazi nzuri, tukaenda kumpata Amos Ndoumwe na amekuja kufanya aliyoyafanya. Kwa hiyo automatically inaweza labda kuwepo kwake kulikuwa kunazuia nafasi ya mchezaji mwingine, lakini technical kwangu mimi nakuhakikishia tuna wachezaji wengi wazuri na bahati nzuri dirisha liko wazi. Kwa hiyo ikitokea Manchester, Liverpool, Madrid, Azam na nani akamhitaji mchezaji wetu, kikubwa ni yale ni kukaa mezani na kuona hiyo ofa iko vipi. Tukiona ina benefit kwa upande wa club, ina benefit kwa upande wa mchezaji. Hatujawahi kuwa ukuta wa kumzuia mchezaji kupanda ngazi kwenda kwenye mafanikio anayoona kwamba yatamsaidia.
Kwa hiyo hayo maombi pengine ya kufikia kama kocha uamue kwamba tuachane naye au kwa namna yoyote ile tetesi zimekufikia na ukajua kwamba option gani unaweza ukazifanya kama kocha?
Tetesi hata mimi nimeziona, na wakati naziona hata mimi, kwa sababu tunazungumza kama klabu na tuna njia yetu ya mawasiliano, tunazungumzia groups za kucommunicate sisi kama sisi. Lazima hata management pia wanaheshimu kama kazi ya technical department. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote litakuwa limekuja la mchezaji yeyote, management hawana tabia ya kuweza kulipitisha bila kuwa consultant cha technical department kwamba guys, kuna offer imekuja hapa, mchezaji fulani anatakiwa, na nyie tumewapa malengo ya msimu huu, tunataka target mkafikie sehemu hii, mnaonaje tukamwachia? Mnaona kwamba kuna mchezaji anaweza karecover nafasi aidha kwa kumtafuta kutoka nje au hao walioko ndani mkamswitch na akaenda kuziba hilo gap. Kwa hiyo so far hakuna offer ambayo imekuja official mezani kwa management, na management pia hajaleta hiyo issue yote kwenye watu wetu wa technical. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba tunaendelea kwa likizo, tukirejea turejee tukiwa full na wachezaji wetu wote, akiwepo Mosi tunamtarajia kwamba atarudi kambini na tutaendelea naye. Otherwise, kwa sababu dirisha liko wazi, kama kutakuwa na taarifa yoyote, na sisi tutajulisha umma nini kinachoendelea.
Sawa kocha, kwa uchache kidogo, kwa sababu wewe ndo ambaye ulikuwa kocha wa Amos Ndoumwe na jinsi ambavyo alikuwa anafunga na vitu kama hivyo, kama kweli hilo dili ambalo tunazungumza kwenda Yanga au timu nyingine yoyote likifanikiwa, hebu tuelezee jinsi ambavyo unamfahamu uwezo wa Mosi Ndoumwe, ni mchezaji wa aina gani kwa ubora wake?
Ya, Ndoumwe actually ni mchezaji ambaye kwa mtu kwa jicho la kawaida ukimkuta uwanjani unaweza usione kama kuna mchezaji hapa, kutokana na kuanzia body structure yake, muonekano wake, hata ukimwangalia usoni anavyokuwepo, ukimfanya face to face ukimtizama, lakini Ndoumwe utamwona ni hatari pale anapokuwa ameliona goli mbele yake. Ni mtu ambaye sio dribble ambaye mchezaji atachukua mchezaji bila hapa out number apige chenga wachezaji watatu wanne.
Ndoumwe sio mchezaji wa aina hiyo. Ni finish ambaye yeye muda mwingi anapoona mpira umeenda kwenye flanks upande wa kushoto, yeye anajua ajiposition wapi, mpira umeenda kulia anajua ajiposition wapi. Akiona midfielders ameshika mpira, yeye mwenyewe anajua akae sehemu gani. Kwa hiyo amezaliwa kufunga, sio mtu utakayemzoea kumbe mtu amechukua mpira kwa amekokota, amepiga chenga wachezaji watatu wanne. Mosi Ndoumwe hayuko vile, lakini kwa mpira wa Tanzania na kwa kocha yote anayehitaji mafanikio hahitaji mchezaji ambaye kwenye lugha za Kiswahili tunamuita mchezaji machachari. Anahitaji mchezaji ambaye ataingia kwenye mbinu za kiufundi na kuhakikisha kwamba anaisaidia timu kupata matokeo, na hauwezi kupata matokeo kama haufungi. Sasa ili ufunge lazima uwe na mtu wa kufunga, sio mtu machachari wa kuwasumbua mabeki, kukimbia eneo kubwa la kiwanja for nothing, na mwisho wa siku unamwona mchezaji jasho imeloa, jezi imeloa jasho kweli kweli, lakini ukimuuliza ametoa pasi ngapi, amepokonya mipira mingapi, amefunga magoli mangapi, amefanya attempt ngapi, anakuwa hakuna. So Mosi kinachombeba ni numbers, kuanzia attempt, kuanzia hiyo shooting anazofanya kwa golini, magoli anayoyafunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimemsaidia, na ukiangalia hata kwenye rekodi ya magoli aliyofunga 17, hana goli la set pieces hata moja. Hakuna goli aliyofunga kwa penalty, hakuna goli aliyofunga kwa foul. Magoli yote amefunga kwenye mbinu za kuweza kuwatoka mabeki na kuweza kufunga magoli yake sahihi kabisa.
Mwibukano, mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa muda wako.
Karibu sana, anytime.
Asante sana.